Asante sana ndugu mtangazaji, na shukuru sana. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, karibu tuanze kipindi chetu hiki cha liturujia na Kwaresima tunachoendelea nacho katika mwaka wa kiliturujia na sala kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 86 ile aya ya kwanza hadi ya 7. E Bwana, utege sikio lako unijibu, maana mimi ni maskini na mhitaji. Unihifadhi nafsi yangu, maana mimi ni mcha Mungu. Wewe uliye Mungu wangu, umwokoe mtumishi wako anayekutumaini. Wewe Bwana unifadhili, maana nakulilia wewe mchana kutwa. Uifurahishe nafsi ya mtumishi wako, maana nafsi yangu na kuinulia Bwana. Kwa maana wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. E Bwana, uyasikie maombi yangu, uisikilize sauti ya dua zangu. Siku ya mateso yangu nitakuita, kwa maana utaniitikia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunapenda kuendelea na kipindi chetu ambacho chenye mada ya liturujia na Kwaresima ambacho tulikianza wiki jana, na lengo kama ambavyo tulivyokuwa tumesisitiza ni kwamba tunaingia sasa katika kipindi cha Kwaresima. Ni vizuri basi tuanze kujiandaa mapema ili tuweze kupokea mafumbo haya ya wokovu wetu na kujiandaa vizuri na kuyaadhimisha na kuyaishi kwa moyo wa imani, matumaini na mapendo, ili kuonyesha kwamba kweli tuko makini na kwamba haya tunayoyafanya lengo lake ni kwa ajili ya wokovu wetu, na hivyo tuingie tukiwa tumejiandaa vizuri, na sio mtu aingie bila kujiandaa anakuwa kama mgeni. Basi baada ya kueleza maana ya kipindi cha Kwaresima na Kwaresima yenyewe na kuona namna mbalimbali za namna ambavyo zile sala zimetoa ile maana ya Kwaresima, basi leo tunapenda kurudia sehemu ile ya 6.3 ambayo ilikuwa ni sehemu ya tatu juu ya kusanyiko ambalo tunaolifanya siku ya Jumatano ya Majivu. Na kusanyiko hili tunalifanya kwa sababu ni la kibibilia, ni kwa sababu Mungu mwenyewe ametaka iwe hivyo. Na swali hapa lilikuwa, kwa nini siku maalum ya kupakwa majivu huanza safari ya kiroho kwa Wakristo Wakatoliki wote duniani, na iwe katika eneo maalumu au siku hiyo kuwe na mkusanyiko wa watu? Na tukasema kwamba kanisa na sisi wanakanisa tunaishi si mafundisho yetu wala amri zetu. Sisi tunaishi kadiri ya Mungu anavyotuongoza kupitia maandiko matakatifu, neno la Mungu mwenyewe, kuangalia historia nzima ya wokovu wetu, namna gani wenzetu wa Israeli waliokuwa wakimsubiri Masiha waliishi, na katika tendo hili la upatanisho la toba walipokutana pamoja na walivyosisitizwa wafanye nini. Kumbe tunaendelea kukumbushwa kwamba kipindi cha Kwaresima ambao ni safari ya kiroho katika kuelekea sikukuu ya Pasaka, lengo mahususi ni maandalizi ya ndani na ya kina ya kiroho yanayojikita katika matendo ya toba, kutubu, matendo ya huruma na sala. Na tunapofanya hivi tunakumbushwa pia kwamba kipindi cha Kwaresima kinatusaidia kukumbuka, kuyaishi, kuadhimisha, kufundisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ni kwa kuteswa kwake na kufa kwake ndiyo tumeweza kuingia katika kupata huu wokovu.
Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 aya ya 21 mpaka ya 25, ambapo Petro anafafanua vizuri kabisa katika kuelewa jambo hili. Mtume Petro anatuambia hivi, sura hii ya 2 aya ya 21 mpaka ya 25: kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, utaona kabisa kwamba sehemu hii ambayo Petro anaieleza anahusianisha ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, mafundisho yake ambayo ametufundisha katika kuelewa mpango wa Mungu wa wokovu, ye mwenyewe anapoingia katika mateso na anapokufa na kufufuka, kwamba amekuja ili tuweze kupona, tuweze kuponywa na kuingia katika uzima wa milele. Na hapa anataja dhambi, manake tumeondokana na dhambi, tumeokolewa kutoka katika dhambi na hukumu ya moto wa milele. Lakini pia Petro anasisitiza katika waraka huu wake wa kwanza sura ya 4 anapotufundisha hivi: basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Kwa hiyo ni sura ya 4 waraka wa kwanza wa Mtume Petro aya ya kwanza mpaka ya 4. Kumbe ukiangalia sehemu hii kwa kweli inaendelea kusisitiza kile ambacho nachokieleza katika kipindi hiki cha Kwaresma, kwamba ni vizuri kujua lengo mahususi na kuu, kuwa na maandalizi ya kina na ya ndani ya kiroho yanayoturudisha katika kukumbuka maagano yetu ya ubatizo, lakini zaidi kutukumbusha kwamba maagano haya ya ubatizo tumeyafikia kwa njia ipi sasa? Kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kama utimilifu wa mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Ndiyo maana kipindi hiki sasa kinaanza na mwaliko mkuu na mwito mkuu. Mwito huo ndio huo ambao tumeusema kwamba tunaalikwa kuanza wote kama jumuiya, kama kanisa, kwa sababu kila mmoja kwa namna fulani ametenda dhambi, kila mmoja kwa namna fulani kwa dhambi aliyoitenda imemuumiza mwanajamii mwenzake, Mkristo mwenzake. Na hivyo kwa namna hiyo, kama kusanyiko wote tunaitwa kwa pamoja, tuanze kwa pamoja tukijua kwamba sisi tumeitwa, sisi ni ndugu, sisi ni Wakristo ambao tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Kila mwanadamu ameumbwa kweli kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo sasa, namna yote ile ya kosa ambalo tumelitenda, dhambi tuliyotenda imemwathiri huyu mwanadamu mwenzangu, lakini pia imenitenga na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana amri ya upendo inasema kumpenda Mungu na jirani. Kwa hiyo mwito huu ni wa msingi sana sana, kwa sababu mwanzoni Waisraeli walialikwa kufanya hivyo. Tunasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 16 aya ya 29 mpaka ya 34. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 aya 29 mpaka 34. Mungu kupitia Musa anafundisha wana wa Israeli akisema, amri hii itakuwa amri ya milele kwenu. Katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi, mtajitaabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yoyote, mzalia na mgeni akaaye kati yenu, kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Ni sabato ya raha ya makini kwenu, nanyi mtajitaabisha roho zenu, ni amri ya milele. Kwa hiyo kujitaabisha, kufunga, kujiweka katika kusali, kujisadaka, kufanya yale yote ambayo yanaendana na uhusiano wa kuutesa mwili, tukikumbuka mateso ya Bwana, na hapo hapo kupambana na hali ya dhambi. Na aya 32 Mungu anaendelea kusema, na kuhani atakayetiwa mafuta na kuwekwa wakfu badala ya baba yake ataufanya huo upatanisho, naye atayavaa mavazi ya kitani, yaani yale mavazi matakatifu. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya patakatifu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya hema ya kukutania na kwa ajili ya madhabahu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya makuhani na kwa ajili ya watu wote wa kusanyiko. Kwa hiyo unaona ni kusanyiko linaitwa, ni kusanyiko linakuwa mbele ya Mungu, ni kusanyiko linalotambua kwamba linaweza kutenda dhambi na kuendelea kutenda dhambi, na hivyo linahitaji huruma ya Mwenyezi Mungu. Lakini tukienda kitabu cha Nehemia sura ya 9, mwaliko ni huo huo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 3. Hata siku ya 24 ya mwezi huo wana wa Israeli wakawa wamekusanyika wakifunga. Kwa hiyo neno la kwanza, wamekusanyika kwa sababu gani? Kufunga. Wenye kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani. Ndio maana kusanyiko letu lina lengo hilo, kujikubali mbele ya Mwenyezi Mungu tu wa dhambi, tunaweza kutenda dhambi. Kujikubali mbele ya Mwenyezi Mungu, sisi wenyewe si kitu, tunamhitaji Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mungu hatuwezi chochote. Ndivyo Yesu alivyotuambia katika ile Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 5, nje yangu hamuwezi lolote. Kumbe katika mazingira kama hayo unaona Waisraeli kumbe wamekusanyika, moja, wakifunga. Lakini walikuwa wamefunga kwa namna gani? Ishara gani zilionekana kwa nje? Wamevaa magunia na kujitia udongo vichwani. Kwa hiyo unaona kujimwagia udongo kichwani, sisi tunaanza kwa kupakwa majivu. Waliokuwa wa wazao wa Israeli wakajitenga na wageni wote, wakasimama wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Basi wakasimama mahali pao, wakasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana Mungu wao muda wa robo ya siku, na robo nyingine wakaungama, wakamwabudu Bwana Mungu wao, wakaungama. Ndio maana mwito wa tendo, wa kufanya tendo la toba, wa kufanya toba, wa kutubu, wa kuungama dhambi. Kwa hiyo hili swala sio tu swala tu ambalo tu kanisa tu limelitengeneza kama tu mtu mmoja alikaa tu mjanja mwenye akili kuliko wengine wote. Hapana, ni tendo la kimungu, ni tendo la Roho Mtakatifu ambalo kwa njia ya Kristo tunalielewa vema, na ndio maana mwito huo wa toba, kutubu, kuungama. Sasa hii ni kitabu cha Nehemia. Tukienda kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 inaweka wazi kusanyiko hilo linapoitwa ili liweze kuishi katika kuleta mabadiliko na kumwongokea Mwenyezi Mungu. Nabii Yoeli sura ya 2 aya ya 12 mpaka aya ya 17. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, Na kwa kufunga, kwa unaona la kwanza, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughaili mabaya. Kwa unaona sehemu hii ya kwanza ni mwaliko. Mungu anatuita tuwe na ile toba ya ndani, toba ya kweli. Ukiangalia katika maandiko matakatifu hatua kwa hatua, kadiri ambavyo historia ya wokovu ilivyokuwa inaendelea, kulikuwa kuna uelewa mkubwa sana kwamba kadiri ambavyo walivyokuwa wakiendelea, kulikuwa kuna mabadiliko ya uelewa wa kile Mungu anachokitaka. Kule tuliona amevaa magunia, lakini huko anaambiwa si tu kuvaa magunia na kularua tu mavazi, lakini ni kuwa na ile hali ya kularua mioyo. Kwa hiyo ile hali sasa ya kiteolojia inaingia, maana ya kiteolojia inaingia kwamba si tu kularua mavazi inatosha, kuvaa tu mavazi ya gunia inatosha, kupakwa majivu inatosha, kujimwagia mchanga au udongo kichwani inatosha. Hapana, ni kularua mioyo, ni kuingia katika mioyo yetu na kuona ni kwa namna gani sasa tumemkosea Mwenyezi Mungu. Na aya ya 14 inaendelea kusema, nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Aya 15 inaendelea, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu. Kwa hiyo maana yake watu wanaitwa wakikumbushwa hali hiyo. Kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake. Kwa hiyo unaona kama hata mtu alikuwa ndio amefunga tu ndoa, basi alikuwa anapanga kwenda labda honeymoon, aache mambo ya honeymoon, aingie katika upatanisho, kuonyesha kwamba ili tendo la upatanisho, tendo la toba ni kubwa mno kuliko hata sherehe zozote tunaweza kuzifanya, shangwela zozote tunaweza kuwa nazo, kwa sababu tusipofanya hivyo, maana yake mengine yote tunayofanya bila kuwa na muunganiko na Mungu, bila kuwa na upatanisho na Mungu, ni kazi bure. Hivyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, sehemu hii ya kwanza imejikita zaidi kuonyesha kwamba kwa nini kusanyiko liwepo, kwa nini kusanyiko liwepo. Lakini tunakusanyika pia kwa sehemu ya pili sasa kukumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alipoanza safari rasmi ya hadhara, kabla ya hadhara juu ya ukombozi wetu. Kabla hajaanza mafundisho ya hadhara, kabla hajaanza kuingia katika utume wa kuanza sasa kutuelekeza tuishi namna gani, tujue mafundisho ya Mungu yanataka nini, wapi turekebishe, wapi tufate na wapi tusifate, na mwisho wa siku aje aingia katika mateso, kifo na ufufuko kwa muda ule wa siku 40 alizozianza. Ndio maana sasa na sisi tunaanza safari hiyo. Tunaanza safari hiyo kwa njia hiyo ya mfungo na matendo ya toba na kujinyima kwa kufanya matendo ya huruma na kujisadaka. Ndio maana tukisoma Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11 tunaona Yesu baada ya ubatizo anaenda jangwani akiongozwa na Roho. Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 12 hadi ya 13 inaeleza fundisho hilo hilo. Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 13 inaeleza fundisho hilo hilo. Kwa hiyo unaona kabisa ni mwaliko ambao tunahitaji kumbe na sisi katika kusanyiko hilo kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu atusaidie katika mapambano, kwa sababu tupo katika vita tu, kama nilivyoeleza kipindi kilichopita, ni mapambano ya dhidi ya nguvu ya giza, ya pepo wabaya. Na hivyo sehemu hii sasa inatusaidia kuona namna gani tuweze kufanya adhimisho letu. Kabla ya kuendelea, ninaomba nieleze hapa juu ya adhimisho la Jumatano ya Majivu. Kwa sehemu kubwa huku tumezoea kufanya adhimisho letu tukianzia moja kwa moja kanisani, lakini kutokana na hiki ambacho nimekieleza juu ya kusanyiko, Watu wakusanyike mahali fulani kudhihirisha hiyo toba. Ni kweli tunaweza kukusanyika ndani ya kanisa au mahali popote palipoandaliwa, lakini kanisa linatukumbusha kwamba kwa kufuata taratibu za zamani za Kiroma, ambapo pale Vatikani Baba Mtakatifu anapoadhimisha hii Jumatano ya Majivu huwa wanafanya hivyo. Sasa ukienda kwenye misale yetu ya Kiroma, misale ya tare, mapadri tunafahamu, watawa tunafahamu, walei tunafahamu. Tunapozungumza misale ya tare tunafahamu ambayo inatumika na padri katika adhimisho la misa takatifu na sakramenti na visakramenti. Namba moja, hasa katika sehemu hii imeandikwa kipindi cha Kwaresima ukurasa wa 69. Sasa ukurasa wa 70, namba moja, maelekezo au maelezo yanasema hivi: inapendekezwa sana kwamba desturi ya kanisa mahalia ya kukusanyika kadiri ya mfumo wa vituo vya Kiroma itunzwe na kuhimizwa, hasa kipindi cha Kwaresima, walau katika miji mikubwa, kwa namna inayofaa zaidi kila mahali. Maana yake ni nini? Kama tunapoanza kipindi cha Kwaresima, kuwe na kusanyiko mahali fulani. Tunaweza tukaanzia labda katika kikanisa fulani, kama vile ambavyo tunapoanza lile adhimisho la tarehe mbili au mwezi wa pili tunapoadhimisha kumtolea Bwana hekaluni, au Dominika ya Matawi tunapoingia katika juma kuu, juma la mateso. Tunaanzia mahali fulani, na tunapoanzia mahali kule, maana yake kunakuwa kuna utaratibu ambao umeandaliwa. Sasa hapa naendelea kusoma kadiri ambavyo hii namba moja inaelekeza. Watu waweza kukusanyika kwa nia hiyo, hasa chini ya uongozi wa mchungaji mkuu wa jimbo, siku za Dominika au siku ya wiki inayofaa zaidi, ama kwenye makaburi ya watakatifu au katika kanisa kuu au muhimu la mji, au hata katika mahali jimboni ambapo watu wengi huwa wanafanya hija. Ikiwa kabla ya misa inayoadhimishwa katika kusanyiko la namna hii yanafanyika maandamano kadiri ya desturi na mazingira ya mahali, waamini wakusanyike kwanza kwenye kanisa dogo au mahali pengine panapofaa, mbali na kanisa ambapo maandamano yataishia. Sasa tunaendelea. Baada ya kuwasalimu waamini, kuhani anasali kolekta au ya fumbo la msalaba mtakatifu. Hapa wapendwa watazamaji na wasikilizaji, hasa mapadi mnaoandaa azimisho hili, ukurasa 961 hiyo sala inapatikana, au kwa ajili ya msamaha wa dhambi inaelekeza, tazama hapa mbele kurasa 938 hadi 939, au kwa ajili ya kanisa, hasa kwa kanisa faridi. Ukiangalia kwenye misale hii ya Kiroma, unaposali misa zile za mahitaji mbalimbali juu ya kanisa, utakuta kanisa faridi, maana yake kanisa maharia, imeandikwa tazama hapa mbele kurasa 889 mpaka 890, au mojawapo ya sala za kuwaombea waamini. Halafu baada ya hapo maandamano yanaanza kuelekea kanisani ambapo misa inaadhimishwa, na wakati huo huo huimbwa litania ya watakatifu wote. Inawezekana kuongeza orodha ya litania pia majina ya mtakatifu msimamizi au mwasisi na ya watakatifu wa kanisa mahalia. Maandamano yanapofika kwenye kanisa, kuhani anaiheshimu altare na iwapo kuna nafasi anaifukizia. Halafu akiacha ibada kanuni za mwanzo wa misa kadiri ya uratibu mkuu wa misale ya Kiroma namba 46 inaeleza kama tendo fulani limeshaanza kufanyika, ibada fulani imeshafanyika nje, maana yake matendo yote zile ibada zote za mwanzo zinaachwa. Maana yake moja kwa moja anaenda kwenye sala ya kolekta, kwa sababu ishaanza ishara ya msalaba kule nje. Na hivyo basi akisha sali ile sala ya kolekta, misa inaendelea, maana yake tunaketi kwa ajili ya masomo. Na hapa hakuna Bwana utuhurumie, kwa sababu tayari mle kipindi cha maandamano tumekuja tunasali ile litania ya watakatifu wote. Sasa mpendwa msikilizaji na mtazamaji na mapadi wenzangu, ni vizuri kama tunaweza tukakusanyika kama tunavyofanya kusanyiko siku ya kubariki, siku ya kutolea Bwana, ambapo tunabariki mishumaa nje na tunaanza adhimisho, tunaingia ndani, au Jumapili ile Dominika ya Matawi. Kwa nini ni muhimu sana?
Ni muhimu kufanya hivi na kuonyesha pia basi mabadiliko, kuacha kuwa na mazoea ya kuanzia tu moja kwa moja kanisani. Ndio maana nimeeleza hii sehemu ya kwanza, maana ya kusanyiko, maana ya kusanyiko hilo ambalo linatajwa kwamba kukusanyika mahali fulani, na kanisa linatukumbusha kadiri ya misale ya Kiroma hii ukurasa wa 70 inachohusu kipindi cha Kwaresima na maelekezo namba 1, kwamba tunapoanzia kule kwanza tunakusanyika kwa wingi hule, alafu tunafuata utaratibu huu ambao umeelekezwa hapa na ambao nimeusoma. Na baada ya hapo tunapofanya maandamano, maandamano maana yake ni nini? Yale maandamano tunapoanza kule tunakuja, maana yake tunakumbushwa kwanza, tunaanza kipindi cha toba. Tunaalikwa wote kufanya upatanisho, kutubu dhambi zetu na kuomba msaada wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini katika maandamano tunakuja tunasali litania ya watakatifu? Tukumbuke tunapozungumza kanisa limegawanyika katika hali tatu. Kuna kanisa shindi ambalo ni kanisa la mbinguni, ndio watakatifu tunaowaomba. Alafu kuna kanisa teseka, kanisa teso lililoko toharani, alafu na kanisa linalosafiri ambao ndio sisi. Kumbe kwa kuanzia kule mahali fulani tunapokuja kwa maandamano, maana yake sisi kanisa linalosafiri tunawaomba kanisa shindi watakatifu. Ndio maana tunasali litania ya watakatifu wote, kwamba ili kanisa shindi lituombee kama wao walivyokuwa hapa duniani walifanya upatanisho, wakajifungamanisha na Mungu, wakafanya matendo ya toba, na sisi tunawaomba watuombee ili kipindi hiki kinachoanza kianze katika mwaliko huo wa kuunganika na wao, ili watuombee kwa Mwenyezi Mungu, na katika kutuombea sasa tuweze kuanza vema safari hii. Kwa hiyo ile safari ya kuanzia kule nje ni safari ya kwamba tuko duniani. Tunaposafiri kuja kuelekea sasa kwenye kanisa ambapo tunaanza azimisho au mahali fulani, ni safari sasa kwamba tunaandamana kuelekea mbinguni, kwamba tumejitakasa, na baada ya kuwa tumetakaswa tuna uwezo wa kuingia mbinguni, kwamba ndio tunaingia wapi? Kanisani, na kuendelea na adhimisho. Baadaye tutapakwa majivu kama kuendeleza tendo hilo hilo la kukubali udhaifu wetu kama nitakavyoeleza hapo baadaye. Kumbe mimi ninarudia, ninashauri kama tunaweza, wapendwa wasikilizaji na watazamaji, na hasa mapadre, paroko na wasaidizi wako mnaofanya kazi parokiani hapo, hebu tuweke utaratibu huu, utatusaidia sana katika kuleta pia mabadiliko ya kutokuwa na namna ile ile ya kuazimisha adhimisho hili la kipindi cha Kwaresima. Kumbe baada ya kusema hivyo, basi naomba sasa tuende katika ile sehemu ya kwa nini kuwa na ishara inayoonekana ya kupakwa majivu. Lakini basi kabla ya kuendelea, naomba tupate kidogo pumziko ambalo litakalotusaidia kuendelea kucheua hicho ambacho tayari tunacho mbele yetu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunaendelea na sehemu hii. Kama ambavyo nilivyotanguliza ni kwamba ni sehemu ambayo swali lake linaulizwa hivi: kwa nini kuwa na ishara inayoonekana kama vile kupakwa majivu katika siku hii ya mwito wa toba? Kwa nini kuwa na ishara inayoonekana katika siku hii ya mwito wa toba? Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kupakwa kwa majivu kama ambavyo sisi Wakristo wa Katoliki tunavyofanya katika adhimisho hili siku ya Jumatano ya Majivu, ina msingi wake kibibilia, na zaidi si majivu tu, hata udongo na alama nyingine ambazo zilifanyika. Ndio maana nilisoma kitabu cha Mambo ya Walawi kinachoelekeza mambo mbalimbali ambapo watu waliitwa katika kusanyiko. Tumesoma pia kitabu cha Nehemia ambapo watu walivaa magunia wakajimwagia udongo kichwani. Lakini pia kitabu cha Yoeli, Nabii Yoeli kimeeleza vizuri juu ya namna ambavyo kusanyiko liliitwa, wakaambiwa wararue mioyo na si mavazi. Sasa hii ishara ina maana gani? Kumbe kabla ya kwenda kwenye ishara ina maana gani ambayo sisi Wakristo wa Katoliki tunaifanya, tujue kwanza msingi wake ni katika Biblia. Hatufanyi kitu cha kutunga wala cha kuiga, kwa sababu kanisa linaongozwa na Mungu mwenyewe, na yeye ndiye anayelisimamia, na amesema niko nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya vitu vya kugushi. Kumbe katika mazingira kama haya tunaanza na kitabu cha Mwanzo juu ya alama, juu ya alama au ya kupakwa majivu au udongo upande wetu, kwamba tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 19, hapa tunasoma hivi: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Utakumbuka salamu hii au maneno haya tunayatumia siku ya Jumatano majivu, tunavyopakwa majivu, naambiwa moja, mwanadamu kumbuka wewe u mavumbi na mavumbini utarudi, au tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo tunakumbushwa tangu mwanzo kwamba tunapopakwa tu yale majivu tukumbuke kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Sisi ni udongo na udongo tutarudi. Ndio maana kitabu cha Nehemia walikuwa wanajipaka udongo kabisa, kukumbuka kwamba wao ni mavumbi, wao ni udongo na udongoni watafanyaje? Watarudi. Ndio hii sehemu ya pili inayofuata kitabu cha Nehemia sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 3, kwa sababu tumeshaitafakari na kuifundisha, kumbe sitairudia hiyo. Lakini tunaenda kitabu cha kwanza cha Makabayo, kitabu cha Makabayo cha kwanza sura ya 3 aya ya 47, sura ya 3 aya ya 47, aya ya 47. Tukianzia ile aya ya 46 ni mtindo ule ule wa mkusanyiko. Wakakusanyana wakaja Mizpa kuelekea Yerusalemu, kwa sababu Waisraeli walikuwa na mahali pa kusali huko Mizpa. Aya ya 47 kitabu hiki cha kwanza cha Wamakabayo. Siku hiyo walifunga wakijivika gunia na kujitia majivu kichwani na kurarua nguo zao. Nadhani umesikiliza vizuri. Narudia, kitabu cha kwanza cha Makabayo sura ya 3 46 mpaka 47. Wakakusanyana wakaja Mizpa kuelekea Yerusalemu, kwa sababu Waisraeli walikuwa na mahali pa kusali huko Mizpa. Siku hiyo walifunga wakijivika gunia na kujitia majivu kichwani na kurarua nguo zao. Na nini kilifuata? 48, wakakunjua gombo la chuo cha sheria ambalo juu yake watu wa mataifa walikuwa wamechora taswira za sanamu zao. Kwa hiyo unaona, kufunga, kujipaka majivu, kusali. Kitabu cha Esta sura ya 4. Kitabu cha Esta sura ya 4 aya ya kwanza na ya 3. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, Mordekai alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu. Akajivika gunia pamoja na nini? Na majivu. Akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Sasa ukienda aya ya 17k mpaka 17n inaanza kusema Malkia Esta, ile sala ya Esta, sura hiyo hiyo ya 4 aya ya 17k mpaka ya 17n. Malkia Esta naye alimkimbilia Bwana, alishikwa na uchungu wa mauti, akazivua nguo zake za fahari, akavaa nguo za huzuni na kilio, na badala ya manukato mazuri alijitia majivu na samadi kichwani. Sasa unaona Esta ameongeza samadi. Nadhani tunafahamu samadi maana yake ni kinyesi cha mnyama, kinyesi cha mnyama. Akajinyenyekesha mwili wake, hata mahali pa mapambo ya furaha alijifunika kwa nywele zake zilizofumuliwa, akamwomba Bwana wa Israeli. Kwa hiyo mtu anaweza kuendelea kusoma hapo. Kwa hiyo unaona hizi zote ni ishara za nje zinazodhihirisha kile kilichomo ndani. Ukienda kitabu cha Danieli sura ya 9 aya ya 3, kitabu cha Danieli, kitabu cha nabii Danieli sura ya 9 aya ya 3. Sura ya 9 aya ya 3, kitabu cha nabii Danieli kinaeleza juu ya ishara hiyo. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga. Naomba hapo tusikilize vizuri. Na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema. Kwa hiyo unaona ni mtiririko huo. Na ukienda Injili ya Mathayo sura ya 21, sura ya 11 21, basi unakuta Yesu anazungumza juu ya ile miji mitatu ambapo Waisraeli walishindwa kupokea ule ujumbe wa Mungu. Ndio akasema ingekuwa Tiro na Sidoni wangevaa magunia na kufunga na kusamehewa dhambi zao. Sasa maana yake nini ishara hii? Iwe ni magunia, iwe ni majivu, iwe ni udongo. Alama na ishara hii ina maana zifuatazo. Udongo au majivu ni hali ya kufa, ni hali ya udhaifu wetu sisi binadamu. Mwanadamu, kumbuka, u mavumbi na mavumbini utarudi. Lakini maana ya pili, kukubali kuwa tu wadhaifu tunaohitaji nguvu ya Mungu. Ndio maana unaona waombe, Mwenyezi Mungu atawatia nguvu kwa sababu yeye ni mwenye huruma. Kumbe kukubali sisi ni wadhaifu, kukubali kwamba sisi binadamu ni viumbe, kuna muumba. Lakini tatu, kuiambia dunia kuna dhambi na inapaswa kupambana ili kushinda. Kwamba tunapopakwa majivu, watu wanapotuona tumepakwa majivu, tumekusanyika, tunaandamana, tunaambia dunia kuna dhambi, tunapaswa kupambana na dhambi, na sisi ndio tunakuwa mstari sasa wa kwanza kuwakumbusha wengine. Na nne, kudhihirisha moyo wa majuto na toba ili kupata msamaha kwa Mungu. Kudhihirisha moyo wa majuto na toba ili kupata msamaha kwa Mungu, kwamba tunajikubali, tunajidhalilisha mbele ya watu, mbele ya Mungu kwamba sisi si kitu. Lakini na mwisho, kuunganika na Mungu katika sala. Ndio maana utaona kwamba sehemu zote hizo zimetaja juu ya sala. Sala haijaachwa, kufunga, kujipaka majivu, kuvaa magunia na kuungama. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, mpaka hapo nipende kukushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, kwa kuwa pamoja nami katika kuendelea kufuatilia kipindi hiki na mafundisho haya. Ninaomba uendelee kuwa nami kwa sababu ni kipindi ambacho tutaendelea kuwa nacho kwa wiki ijayo pia katika kueleza hali halisi ya kipindi hiki cha Kwaresma, na tuendelee kuelewa nini tunachopaswa kukifanya. Asante na Mungu akubariki sana. Kwa jina la Baba.